Moyo wa shukurani. Hii ndiyo message ninayotamani kushare na wewe kwenye ibada ya leo. Moyo wa shukurani. Umeandika neno hilo mwanangu? Well, kama umeandika neno hilo, moyo wa shukurani, nataka kwa pamoja tusome kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 19 na mstari wa 20. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 19 na mstari wa 20. Mtumishi wa Mungu atatusaidia kutuwekea hapo kwenye projector. Kama hauna Biblia unaweza kusoma kutokea hapo kwenye projector. Apewe sifa Yesu. Neno la Mungu linasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Anasema watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Bwana Yesu, libariki neno hili, bariki watoto wako. Umesema neno lako halirudi bure, nami ninaomba neno hili likaachiwe juu ya kusanyiko hili na juu ya wote wanaofuatilia ibada hii. Neno hili liwe lao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Sijui kama 2025 unaingiaje. Naona kuna namna fulani ya mnaitikia kibrazameni na kisistadu hivi. Sema amen. Naongelea kwa habari ya moyo wa shukurani. Haleluya. Wanangu wazuri ni wapendao. Wako watu wengi hawaelewi maana ya hili neno shukurani mbele za Mungu. Nataka nikusaidie uelewe ya kwamba unaposema shukurani, unapotaja shukurani wakati wote, natamani uelewe shukurani sio pesa. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani sio maombi. Shukurani sio nyimbo. Wengi tunaiweka shukurani kwenye hela. So unamvalue Mungu kulingana na kiwango cha hela. So kama utakuwa na 500, unafikiri nikimshukuru Mungu kwa 500 nikashukurani fulani hivi kadogo nimekafanya. Nikimshukuru Mungu kwa 100,000 angalau, kwa 200,000 angalau, so the more unaongeza kiwango cha fedha, unafikiri hiyo ndiyo shukurani. Leo nataka nikufundishe neno ili uelewe. Shukurani ni moyo. Haleluya. Shukurani ni moyo. Chochote kinachofuatia kinapewa jina baada ya hicho. Kama unataka kumtolea Mungu sadaka, ndio maana unasikia tunakuja kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ziko za aina nyingi. Tunayopeleka ya shukurani inaitwa sadaka ya shukurani. Tunaweza peleka shukurani kwa namna ya nyimbo. Tukiiweka kwenye nyimbo inaitwa nyimbo ya shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo shukurani ni moyo ambao unasukuma hivyo vitu vingine vyote kumwelekea Bwana. Kinachofanya utenge amount ya fedha kumshukuru Mungu ni moyo wa shukurani ulioko ndani yako, ndio unaopanga ni kiwango gani nitamshukuru nacho Mungu. Kuna mtu ananifuata hapa? Nataka nikuonyeshe maandiko hapa kwenye Biblia. Nataka kwa ajili ya muda nikuonyeshe mambo kama matatu kwa haraka haraka yanayokupa faida ya huo moyo wa shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema moyo wa shukurani, huu moyo wa shukurani unavyo vitu unabeba mbele za Mungu.
So hivyo vitu inavyobebwa na moyo wa shukurani, ukivijua huo moyo wa shukurani ukiwa ndani yako, yako mambo makubwa yanaenda kutokea mwaka 2025 katika jina la Yesu. Ni lazima ujue kwanza. Hii mic nafikiri kama iko sawa sawa. Haleluya. Na kufundisha ili ujue, ujipange mwaka 2025 kutembea ukiwa na moyo wa shukurani na usiwe na moyo wa manunguniko. Kinyume cha moyo wa shukurani ni moyo wa manunguniko. Wasio na shukurani mbele za Mungu wana moyo wa manunguniko ambao ni hatari kwa maisha yao. Jambo la kwanza, andika moyo wa shukurani. Unapozungumza kwa habari ya moyo wa shukurani, nataka uandike ya kwamba moyo wa shukurani hutimiza mapenzi ya Mungu. Moyo wa shukurani hutimiza mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 11, niwekee hapo mstari wa pili. Moyo wa shukurani hutimiza mapenzi ya Mungu. Hebu sema, moyo wa shukurani hutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama unataka mapenzi ya Mungu yatimie, kuna kitu kinaitwa moyo wa shukurani lazima kitangulie. Luka 11:2, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wapi? Hapa duniani kama huko mbinguni. Haleluya. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. So namna pekee ya mapenzi ya Mungu kutimizwa hapa duniani kama mbinguni yanabebwa na kitu kinaitwa moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani ndio unabeba mapenzi ya Mungu, ndio unasababisha mapenzi ya Mungu yatimie. Hawa maandiko yanasema ukianzia mstari wa kwanza, wakamuuliza Yesu, tufundishe kusali kama Yohana vile aliwafundisha wanafunzi wake. Haleluya. Ndipo unaona Biblia inasema Yesu anawaambia nyie mnaposali mseme yale maneno. Akawaambia msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunawezaje kutimiza hayo mapenzi ya Mungu wanao? Hayo mapenzi ya Mungu yatatimizwa na moyo wa shukrani. Mwingine anasema, Pastor, sijaelewa hii inakaaje. Let me show you another scripture. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, niweke pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, niweke mstari wa 18, mmoja tu hapo chap kwa haraka. Nataka uelewe ili mwaka 2025 asiweko mtu wa kukusukuma kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Usisukumwe, ije automatically. Tuwe na wapendwa ambao wamejaa moyo wa shukurani kwa yale Mungu aliyowatendea. Wako watu hapa hata Mungu atende jambo gani huwezi kushukuru. Huna moyo wa shukurani. Zaidi ya yote ni mtu uliyejaa manunguniko, unamnungunikia mpaka Mungu. Angalia Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema nini? Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kwa kila jambo ni nini? Hayo ni nini? Ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema pale tulipoona kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 2, anaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, hayo mapenzi yenyewe tunayaanzia pale kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:18, shukuruni kwa kila jambo, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ukiweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo, unatengeneza connection ya majibu kwa kila jambo. Naongea na watu waliookoka hapa.
Wako watu hawana moyo wa shukrani. Wako watu wanatafuta mambo makubwa ndipo wamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini katika haya madogo hatuna sababu ya kumshukuru Mungu. Biblia inasema pakawa na wanawake wawili wakaolewa na mwanaume mmoja anaitwa Elikana kwenye Biblia. Mmoja anaitwa Hana, mmoja anaitwa Penina. Mmoja anayeitwa Penina anapata watoto, Hana hana watoto. Biblia inasema Penina aliyebarikiwa watoto, ikifika siku ya ibada anachukua sadaka, anaenda mbele za Mungu, anasema ninakushukuru Jehova maana umenibariki na uzao. Biblia inasema akaweko mwanamke mwingine anaitwa Hana, naye alikuwa hana watoto. But when it comes to mbele za Mungu anachukua sadaka tena. Biblia inasema Elikana anampa mara mbili. Akichukua sadaka mara mbili anaenda mbele za Mungu. Huyu anashukuru kwa sababu ana mtoto, lakini Hana anamshukuru Bwana aliyempa huyu watoto. Anasema kama umempa huyu watoto na mimi utanipa wa kwangu, maana na mimi ni mwanamke kama huyo. Kama yeye ana sababu ya kushukuru, mimi sitakaa chini, nami nina sababu. 2025 kama waliobarikiwa nyumba wameshukuru, sisi tunaopanga na sisi tunamshukuru, maana wenye nyumba hawatulipii kodi, tunalipa wenyewe. Sema amen. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Unaogopa kumshukuru Mungu eti kwa sababu wenye navyo wamemshukuru. Oh, Bwana, mimi sina cha kukushukuru. Wenzetu waliojaliwa kazi wamesha kushukuru. Walio na kazi wanamshukuru Mungu, tusio na kazi tunaenda kumwambia Mungu asante, umempa huyo kazi, ameondoka kwenye laini yangu ili nisogee haraka haraka na mimi nipate kazi yangu hapo. Mkijazana msio na kazi, mstari unachelewa. Mshukuru Mungu mwenzako anapotoka kwenye foleni. Wanaokuja hapa tunamshukuru Mungu, ndoa yetu imeisha salama, tumemuona Bwana. Haleluya. Hakuna kusikitika, hamna kuumia. Namwambia foleni yao imeisha. Bwana, hiyo nafasi waliotoka mwaka huu nimo mimi, ninakaa kwenye hiyo nafasi ya kwangu inakuja hapo na itakuwa katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Moyo wa shukrani. Haleluya. I'm talking about thanksgiving. It's a spirit. Huo moyo ni lazima uusukume. Mungu anabarikiwa na watu wenye moyo wa shukrani. Anatenda jambo dogo, wewe unarudi kulishukuru kwa ukubwa. Nasema akaponya wale 10. Halafu alipoponya 10 akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakiwa wanaondoka wanaenda kwa makuhani, Biblia haisemi hata kama walipofika kwa makuhani, wakiwa njiani wanaenda, Biblia inasema walio na ukoma wakajipata wamekuwa wazima. Yesu hakusema mnapoenda kwa makuhani, mkionana na makuhani na muone mmepona mje mnishukuru. Hakusema hilo neno. Alisema nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wanapotoka kwa Yesu walikuwa wana ukoma. On the way wakapokea uponyaji. Biblia inasema wale 9 hawakuona sababu, wakaendelea na bata. Nisikilize, those days mtu aliye na ukoma alikuwa haruhusiwi kujichanganya na watu. Mtu mwenye ukoma alikuwa anatengwa. Haleluya. Ndio maana kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 4 anasema, na hapo palikuwa na watu wanne wenye ukoma nje ya lango la mji. Why nje ya lango la mji? Kwa sababu hawa watu hawatakiwi kuchanganyika na wasio na ukoma. Walikuwa wametengwa. So watu 10 waliotengwa wakaenda mbele za Yesu. Yesu akawaponya waliokuwa wametengwa. Na walipoponywa wale 9 wakaikumbuka good time ya kuishi na jamii yao. Haleluya. Wakasema sisi haturudi. Raia mmoja kati ya wale 10 akajiangalia amepona. Akawaza, mimi niliyekuwa nimetengwa kwenye mji, Mimi niliyekusudiwa kuwa nje ya lango la mji, sijichanganyi na watu. Leo mimi nimepona, mimi nimekuwa salama. Hivi niende mtaani kwetu au nirudi kumwambia aliyeniondolea aibu hii asante kwa kuniondolea aibu hii? Huyu mmoja akasema narudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mwenye moyo wa shukurani anarejea kumshukuru Yesu kwa ajili ya ule uponyaji. Maandiko yanasema aliporejea Yesu akasema, sikuponya watu 10? Hao 9 wako wapi? Hawakuona sababu ya kurudi kushukuru ila huyu mmoja. Nataka nikuambie mwanangu ulioko hapa, wewe uwe mmoja kati ya wale 10 aliyerejea kusema asante, ili uone matokeo, ili uponyaji uwe wa kudumu, ili ndoa iwe ya kudumu. Ni lazima mwanangu urudi kushukuru. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Let me show you. Nimekwambia moyo wa shukurani hufanya nini mwanangu? Mpo ibadani kweli? Mimi nikipita nimepita, ili sio somo la Imra. Haleluya. Jambo la pili, moyo wa shukurani huchokoza maongezeko. Haleluya. Tuko mwaka 2025. Ahadi ya Mungu kwenye mwaka huu ni mwaka wa mambo makubwa. So kama ni mwaka wa mambo makubwa, maana yake nini? Maana yake ni mwaka wa maongezeko. Lazima uongezeke. Sasa moyo wa shukurani unabeba maongezeko. Hebu sema amen. Now, niwekee hapo. Niwekee hapo mtumishi wa Mungu. Yeremia 30:19. Nimuonyeshe mtu kitu hapa. Yeremia 30 mstari wa 19. Inawezekana tuliposoma pale mwanzoni haujaelewa. Yeremia 30:19. Angalia. Tena kwao itasikiwa shukurani. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu anasema. Anasema kwa hao watu itasikiwa nini? Itasikiwa nini? Itasikiwa shukurani. Na anasema na sauti yao wachangamkao. Mtu mwenye moyo wa shukurani amechangamka. Moyo uliochangamka, Biblia inasema ni dawa. Watu waliojawa na moyo wa shukurani wamechangamka, hawazubai. Zikipigwa nyimbo wanacheza, wana moyo wa shukurani. Hata kama wamekuja kwa mguu, wanasema mimi nakushukuru, nimefika ibadani. Kama nimetembea sawa, nimepewa lifti sawa, asante, niko ibadani, ni muda wa kusifu, napiga mastepu. Moyo uliochangamka, anasema hapo. Angalia, anaongeza anasema hivi, nami nitawazidisha. Hallelujah. There is multiplication kwenye moyo wa mtu wa shukurani. Kuna kuzidishwa. So moyo wa shukurani unabeba maongezeko. Mwaka 2025 huu ni mwaka wa mambo makubwa, unabeba maongezeko. Kuna watu biashara zinaongezeka, kuna watu position inaongezeka, kuna watu neema inaongezeka, kuna watu huduma zinaongezeka. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, mialiko iongezeke kwako katika jina la Yesu Kristo. Heshima iongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kiongezeke kwa jina la Yesu. Neema iongezeke. Piga kelele, sema amen. Ukawe mwaka wa maongezeko. Haleluya. Anasema hivi, wala hawatakuwa wachache. I love this. Wala hawatakuwa, mpo hapa ibadani? Wala hawatakuwa, kama hawatakuwa wachache, maana yake nini? Maana yake watakuwa wengi. Anasema tena nitawatukuza, wala hawatakuwa. Wenye moyo wa shukurani hawawezi kuwa wanyonge. Bwana Yesu apewe sifa. So ichunguze nafsi yako. Chunguza nafsi yako. Kama Kama ni nafsi iliyojaa unyonge, hauna moyo wa shukrani. Simple like that. Haleluya. Moyo wa shukrani unabeba maongezeko. Ukimwona mpendwa, maisha yake yanazidi kupungua, viwango vinazidi kupungua, neema inazidi kupungua, usitafute mchawi. Mchawi ni moyo wa shukrani hana. Ndiyo sababu wako hapa wanangu, kuna wakati mwingine nimekuwa nikiongea na nyinyi nikiwaambia una shida gani? Mbona sioni maendeleo yako? Naambia jifunze kumshukuru Mungu. Huna moyo wa shukurani, ndio maana hauongezeki, unapungua. Kama moyo wa shukurani, according to Jeremiah 30:19, anasema unabeba maongezeko. Maana yake pasipo na moyo wa shukurani kuna mapungufu, kuna kupungukiwa. Mwaka 2025 usipungukiwe katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno la mwaka huu ya kwamba ni mwaka wa mambo makubwa, maana yake ni mwaka wa maongezeko. Unahitaji moyo wa shukurani mbele za Mungu na sio moyo wa manunguniko. Yako mambo mengi Mungu anatutendea, lakini tumejawa manunguniko. Mungu aliwapiga wana wa Israeli kwa ajili ya manunguniko. Mungu amefanya mambo makubwa kwao. Mungu amewatoa kwenye utumwa. Biblia inasema wakiwa watumwa pale Misri, Mungu akapiga mapigo 10 mazito ili waachiwe. Wao wametoka wananungunika. Maandiko kibao ya manunguniko ya wana wa Israeli kwenye Biblia. Hebu niwekee hapo Kutoka 15:24. Chapo kwa haraka. Yaani wananungunika kila kitu. Wanamnungunikia Musa, wanamnungunikia Haruni, wanamnungunikia Mungu, wanarudi kumnungunikia Musa. Vururu vururu. Angalia Kutoka 15:24. Biblia inasema nini? Biblia inasema ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Jambo la kutamka, jambo la kuomba, maandiko yanasema wakanungunika. Tunywe nini? Haleluya. Mungu aliachilia mapigo 10. Moja ya mapigo mazito yaliyotokea ndani ya Misri, Biblia inasema wazaliwa wa kwanza wa Wamisri wote wakafa ili hawa watoke. Mungu ameua watoto wazaliwa wa kwanza wa Misri ili mtu atoke, lakini bado kajaa manunguniko. Nisikilize mwanangu, unataka kutoboa mwaka 2025, acha roho ya manunguniko. Kuna watu wamekufa mwaka 2024. Hao watu hawajafa kwa sababu ya uchawi, hawajafa kwa sababu ya mapepo. Kuna watu wamekufa mwaka 2024, hawajafa kwa ajili ya uzembe wa dereva, wamekufa kwa sababu mbingu zimeruhusu wafe, kwa sababu wana moyo wa manunguniko. Hajaanza hapa, alianza kwenye Biblia. Hawa wananungunika, Mungu amewapambania hawa. Kwa mara ya kwanza wameshuhudia katikati ya bahari ikiwa nchi kavu, bado manunguniko yamejaa. Wamenungunika hapo hapo. Wamenungunika nani? Si ni Musa? Niwekee Kutoka 16, niwekee mstari wa pili. Chap 16 mstari wa pili. Angalia, angalia. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamsifu. Wakafanyaje? Tumeona 15:24 wananungunika. Haijatosha, 16:2 na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanungunikia Musa na Haruni huko barani. Manunguniko yanaendelea, mbingu zinaangalia. Tuseme ile ya 15:24 walivyonungunika, labda tuchukulie ilikuwa bahati mbaya. Mbingu zikiangalia zinasema huenda ni kibinadamu, bahati mbaya. Tunasogea hapa 16:2 na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanungunikia. Biblia ikisema na mkutano mzima, sio watu 10.
Ndiyo maana ya mkutano mzima. Yaani kama nyinyi hapa wote full of manunguniko, you are full of murmuring. Haiwezekani, sisi tunashindwa kuelewa kanisa gani, masadaka tu, yaani tunavyotoa, yaani hata tuhurumii yeye, anafikiri sisi yani ni maisha kama yake yeye. Mbingu zinaangalia sasa, huyu kalogwa na nani? Mungu anataka kukuinua wewe, umeinua good spirit kwa wapi? Hilo liroho la manunguniko umelitoa wapi? Litakuua, litakupunguza, hautaona mafanikio. Ninakuombea mwanangu, hiyo roho isiwe kwako 2025. Usiwe mmoja wa wanungunikao. Jiepushe na wanaonungunika. Toka kwenye makundi ya watu wanaonungunika. Wanaonungunika lisiwe fungu lako kwa jina la Yesu.